Yes, take your channel to the next level. Like, share, subscribe, comment kwenye section hapo utaweza kuipitia comment yako.
Subscribe, kushauri na kuomba ili kusubscribe kwa ajili ya kusupport channel yetu, like, lakini vile vile share, lakini comment kama una any suggestion unaweza ukacomment, tutakuja tuipitie kwenye channel yetu. Basi leo utaonyeshana namna ya kuweza kuchora mchoro wowote, any architecture or structural buildings, mostly in architectural buildings, katika program moja inaitwa ArchiCAD. Kwa hiyo unavyofungua ArchiCAD yako itakuwa ina muonekano kama huu. Huku ndo tutakuwa drawing tools ambao tuna design, tuna document huku, tuna document, lakini vile vile we have a list of more ambao unaweza kukuta kuna hotspot hapa, kuna grid, kuna nini. Lakini tukitoka achana more, ukija kwenye design utakuja kuna tool moja inaitwa wall tool kwa ajili ya kuchora kuta. Hii ni door tool kwa ajili ya kuchora milango. Hii ni window tool kwa ajili ya kuchora madirisha. Lakini vile vile hii ni column
Kwa ajili ya kuchora column. This is beam tool kwa ajili ya kuchora beams, wale wanajua. Hii ni slab kwa ajili ya kuchora slab. Hii ni stair, ngazi. Hizi ni handrails. Yes, handrail inajulikana, railing tools kwa ajili ya kuchora railing whatever kwenye ngazi, kwenye nini unavyopenda. Lakini kuna roof, kutengeneza mabati, design yako ya bati iweje, roofing system yako iweje. Hizi ni shelves, design sky shelves. Kuna skylights tools, kuna curtains wall. Hizi curtains wall kwa wale wanao design wanajua nini. Hizi ni morphing kwa ajili ya kudesign, kufanya decoration kwenye nyumba nini, tunatumia hizi. Lakini kuna chairs, kuna objects, object mboka ni mboka yake ni ka chairs, object ndo object tools ndo kuna object zote ambayo ni part of the buildings. Lakini kuna zone tools, lakini vile vile kuna mesh tools, mesh tool kwa ajili ya landscaping pamoja na design.
Hapo juu kuna file. Kwenye file kuna open, kuna new. Kama ndo mwanzo unaanza ku design unatumia new, lakini kama open hapa ni zile list, ni list ya michoro. Fungua hapo, naletewa list ya michoro ambayo umewahi kuchora. Kama ndo if it's not the first time you have already created a certain drawings, ndo unazikuta hapa list yake. Kwa hiyo ukija una mark na nini una open, lakini kwa sasa hivi tuta create a new file, na create a new file. Kuja kwenye file, unakuja kwenye new and then create a new file. Create a new file, basi itakuja moja kwa moja, itakuwa na muonekano kama hii. Kuna north elevation, kuna south elevation, kuna west elevation, lakini vile vile kuna na south elevation. Kwa hiyo hapa ndo drawing wetu, ndo drawing layout yetu hapa tutakapokuwa tunatolea hii bao, hii zone ndo zone nzima ya kuweza, lakini hii x hii ni kama control point. Wale wanajua maana ya control point, point kwamba I can decide my drawing to start from here and move all out that position. Kwa hiyo hapa kuna views, hapa kuna different snap tools ambao kuna snap nini nini utaziona kabla kadri utakavyokuwa unatumia na edit. Kwa hapo takiwa cha kwanza, hii ndo working yetu. Sasa huku kuna kitu kinaitwa navigation. Navigation ndo kuna stories. Kama unachora let's say gorofa, kwa unakuwa na different stories, unakuta stories zake zinakuwa hapo setting. Kwa ukitaka upate view elevation unaweza ukaja uka view east, south na whatever. Ila interior elevation ni ndani kwa ndani, worksheet. Kwa hiyo hapa ndo details zako zote ambazo unakuwa nazo za mchoro. Lakini kwa hapo kunaona kwa mfano kama hapa ionekane mpaka uje uclick. Ukitaka ionekane navigator unakuja kwenye window, unakuja kwenye palette. Palette una click navigator. Ukiclick navigator ndani yako utakuwa unaikuta hapa muda wote itakuwa iko hapa. Kwa ukitaka uone anything here inakuwa hapa kinachohusiana na mchoro. Basi ukija kitu cha kwanza ambacho utakiwa ufanye, unakuja kwenye option, unakuja project preference, una set working unit. Working unit utakuta hapa kuna value units, kuna centimeter, kuna decimeter, kuna meter. Mimi nitaenda na millimeter, ndio most tunapenda kutumia. Hapo na set decimal places iwe na ngapi unit yako, lakini ukija hapo utakuja kuna area unit na sehemu inatumika area unit hapa ndo for instance unakuta unataka ujue area tuseme ya chumba chako.
Sasa ndo una set up square mimi nimeset square meter ndo naenda nayo. Volume naweza nikatumia cubic meter, whatever. Angle unit, decimal place una set whatever. Ukimaliza una press okay. Kwa hapa ndo itakuwa hiyo ndo working yetu ni environment. Lakini vile vile ukija hapo unakuja kuna kitu kinaitwa option working environment. Working environment hapa you can apply anything you want. Kama nataka publish au more option, kuna model building, see input constraint, tracker selections. Utaziona hadi utakavyokuwa tuendelea kuelekezana, maana utakuwa na series za tutorial about ArchiCAD. Kwa hiyo leo nataka tuonyeshe namna ya kuweza kuchora residential buildings. Start from the zero point, start from the beginning kabisa. Tunakuwa na series tofauti, mwisho wa siku tutaenda nazo taratibu taratibu mpaka tutakuja kufikia katika wakati wa kufanya rendering, tutaonyeshana namna ile. Basi leo nitaonyesha tool moja, nitaonyesha tool moja ambayo ni ya wall. Ukija kwenye wall tu hapa, ukiclick wall tu ita select. Hapa kuna kitu kinaitwa setting dialog, shortcut yake ni control T. Kwa hiyo unaweza ukipress hapa inakuja moja kwa moja setting nzima ya ukuta, ya kuta zako ziweje. Lakini vile vile unaweza uka control T. Ukicontrol T inakuja moja kwa moja nani yako setting dialog ya ukuta. Kwa hapo ukija hapa kuna wall top kwamba ukuta wako uishie wapi. Sasa mi hapa kuna story first home, labda ilink kama ungekuwa unatengeneza ghorofa labda sema ilink na second story au first story, lakini kwa sababu mimi natengeneza residential building, sasa nataka iwe not linked, set not linked. Hapa kuna types of wall, ambayo type of wall kuna structural, kuna basic, kuna composite, kuna complex, lakini vile vile kuna custom ambayo unaweza uka create wall, unataka wall yako iwe. Sasa mimi nitaenda na normal walls, ambapo unakuja una set material kama material yako yawe ya aina gani. Kuna material aina nyingi, nitaenda na generic structural. Ukija hapa kuna wall weight kwamba ukuta wako uwe na kiasi gani. Naweza nikaamua kwenda na 3000 au 3100, elfu set 3100. Hapa ni kwamba ukuta wako uinuke from the sea level upande juu kwa kiasi gani. Kuna wengine unaweza ukawa unaweza ukuta unaanzia katikati. Katikati, hebu tuseme unataka utengeze kikuta labda kinaanzia katikati. Kwa hiyo unaweza ukaseti kwamba kiinuke kwa kiasi gani. Unaweza ukateka weka 1000 na unaona ukiweka hapo inakuonyesha kwamba hapa inakuonyesha kwamba ukuta utapanda kwa kiasi gani. Lakini mimi nataka let's say tuweke 0, so ndio tunaanza kutengeneza ukuta. Ukija hapa kuna thickness ya ukuta iwe kiasi gani. Mostly tunapenda kutumia 300, mimi naweka 300. Hapa huu ni ukuta kwamba utakuwa umelala kwa engo gani. Hii itaenda kwenye let's say tuende horizontal. Hapa ni kwamba ukuta wako uko unaweza ukawa uko slanted kwa kiasi gani. Kuna slanted, kuna you have slanted tools, kuna complex, kuna straight, kuna nini. Kwa hiyo mimi naweza ngoja nitumie straight. Lakini ukija hapa home story, kwa hiyo nani yako ni akina gani? Mimi naitwa itakuwa nachora ground floor. Projection hapa kwamba ukuta wako uwe kiasi gani. Projection 0, kuna sea level. Naweza nika press sea level kwamba uwe ukuta nini. Hapa ni reference. Ukiwa unachora kwamba ukuta wako uwe na either ucholee center to center ya ukuta au outside face au in face face. Kwa hiyo naweza nikaamua kwenda na center to center. Ukija hapa kuna floor plan. Floor plan layout ambayo inakuja, lakini haina shida. Let's go to moja kwa moja kwenye mode. Mode hapa ni kwamba appearance ya ukuta wangu iwe kiasi gani. Sasa naweza hapo nachagua material. Labda say twende nataka ukuta wangu uwe na tiles au uwe na labda paint white iwe na nini. Kwa hiyo nataka kuta nzima, kwa nataka kuta nzima hiyo nayo tunakuja kwenye kadude, ukiclick hapa maana yake kaonyesha nani yote inabadilika, inakuwa appearance yote itakuwa ni ile ile. Baadaye una press okay. Sasa ukia press okay, umemaliza. Sasa baada ya kuseti kuta zako, kuna wale ambao wanapenda kutumia Grid unaweza ukachorea grid ambayo inakuwa simple sana, lakini vile vile unaweza ukachora tu kawaida, lakini leo nitaonyesha kuchora kawaida, ila next episode nitaonyesha namna ya kuweza kuchora hizo kuta ukazichorea kwenye grid kama hutaki. Kwa hiyo ukija hapa na kuonyesha hii alama inaonyesha kwamba add, manake tengeneza kuta. Kwa hiyo naweza nikapiki point yangu hapa, kasema let this be my point. Kwa hiyo nikivuta hapa kuta navuta labda let's say kuta yangu iwe na urefu wa ngapi? Wa mita 15, labda tuseme mita 10 na ngapi? 13, mita 13, na press enter. Ukipress enter maana yake tayari mchoro wako, ukuta wako utakuwa tayari umejichora. Lakini nataka kwenda kwenye left, labda ni hadi kuta hapa kepe na naenda hivi, labda niende hadi hapa. Ukiona hapo ukuta tayari ushajichora. Baadaye nakuja hapa na hadi tena kushuka hivi pap, ukuta wangu nakuja, lakini natokea hapa nakuja labda say chora mchoro wangu. Kwa hiyo ukuta zangu itakuwa tayari hizi hapa zichache. Ukija kuziangalia kwenye hii ni 2D, ukija kuangalia kwenye 3D unakuja hapa press kwenye 3D unaona ukuta wako ambao unakuwa una appearance. Kwa hiyo ukuta wako unakuwa design kama hii hapa. Kwa hiyo hizi ndo zinakuwa ni kuta zako za nyumba. Kwa hiyo baadaye unakuja kwenye ground floor, unarudi hapa. Kwa hiyo unaona kwamba kuta labda ukitaka kutrim hizi, hii nani yako iwe hii ukuta wako ishia hapo, una press control, au unaweza ukaja hapa kwenye trim. Hii ndio short, ndio trim. Ukipress trim unakuja hapo unagusa ukuta wako unapotaka trim. Lakini hapo ukigusa maana yake lazima urudi. Lakini kama unataka trim multiple una press control. Press control unaiona hii alama inakuja hii trim. Press control, kwa hiyo unakuja hapo unagusa ukuta wako, unagusa ukuta wako, unagusa ukuta wako. Kwa hiyo tayari utakuwa umesha trim. Sasa hii ni kama box. Kwa hiyo nataka tunaweza kutengeneza partition hapa katikati. Kwa hiyo naweza nikaadi ukuta hapa. Let's say kwenye middle ya ukuta wangu hapa. Sorry. Middle ya ukuta wangu hapa. I can add a wall. Kwa hiyo nikivuta hapa labda nakuja hadi hapa. Kwa hapa tayari ukuta wangu, lakini vile vile nikaja na hapa nikaadi ukuta. Unaona? Lakini vile vile na hapa nikaja nikaadi ukuta. Na hapa nikaja nikaadi ukuta. Kwa hiyo unakuwa na sasa ili utengeneze kitu kinachoonekana, unakuja hapa una create control, unaanza kutrim labda vitu kuta ambazo hutaki zione ziwepo, tengeneza kitu cha hivi. Basi unakuja na hapa let's say na trim na hapa na trim. Kwa hiyo kuta zako itakuwa design kama hapa. Kwa hiyo hii hapa ndo tayari. Ukija kwenye 3D utaiangalia 3D yako itakuwa tayari ipo design kama hapa. Kwa hiyo hii hapa tayari ni hizi ni kuta ambazo unaweza ukadecorate kwa namna wewe ambavyo utakavyotaka hivyo. Kwa hiyo ndio kuta zetu hizi ambazo utaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo hapa ni wewe utaamua kuchora vipi, utataka kuweka decoration za aina gani, it's up to you nini unataka kufanya. Basi kwa hiyo hizi ndio kama ndo kuta zetu hizi. Let's say hapa naweza nikaamua labda hii kuta chini tuweke ka slab. Slab utaikuja kuonyesha siku moja nini inafanya kazi. Ukija kwenye slab hapa labda say labda tuweke ka slab iwe na slab ya aina hii. Kwa hiyo hii slab yangu itakuwa ina muonekano kama huu hapa. Kwa hiyo tayari ni nyumba ushaifunga inakuwa kama design kama hii hapa. Kwa hiyo let's say labda naweza kaamua kuweka milango, labda niseme Hapa labda niweke mlango, na wewe unakuja kwenye, nitakuja kuonyesha au namna inafanya kazi. Unaweza kwenye door hapa ukaadi mlango, let's say unafungukiwa huku hapo, ukaadi mlango. Let's say hapa ukaweka mlango yeah. Kwa ukija kwenye 3D utaona milango yako itakuwa ina pia design kama hii hapa, lakini kuna settings za milango itakuja kuonyeshana jinsi ya kuweka nini. Hii inaonyesha tu kwamba kitu gani ambacho unakuwa unakifanya. Yes, baada ya hapo turudi kwenye ground floor. Kwa milango vile vile unaweza ukaamua kuadd let's say madirisha, ukaja hapa let's say hapa niweke dirisha langu lifunguliwe kwa ndani, na hapa niweke dirisha langu lifunguliwe kwa nje, hapa niweke dirisha hapa niweke dirisha labda, na hapa niweke dirisha, na hapa niweke dirisha. Kwa hiyo ukija kwenye 3D utaona madirisha yako yatakavyokuwa yamejipanga. Madirisha yako yatakuwa yamejipanga design kama hii hapa. Unaona madirisha yanavyokuwa yamejipanga pamoja na milango. Kwa hapa vile vile madirisha yana setting zake ambazo kisha siku moja namna ya kuseti, ambayo unakuja kama kawaida kwenye control T, utaiona setting nzima ya madirisha, lakini itakuja kuonyesha kuna madirisha aina nyingi tofauti hapa, lakini itakuja kuonyeshana namna ya kufanya. Maana sio kitu unaweza ukaonyesha hivi na vitu vingi hiyo dirisha. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuseti utakavyotaka dirisha lako liwe linaonekana. Yes, lakini vile vile inaonyesha kwa juu juu. Unaweza ukaja kwenye roof 2 hapo, roof 2 ukaamua kwamba labda let's say yes, unaweza ukaamua labda from that point niweke roof yangu. Yes, ukaja hapa, ukimaliza tu roof itakuwa ishajiweka kama hivi hapa. Lakini vile vile na roof ina setting yake. Yes, na roof inakuwa na setting yake, unaweza ukaamua kuseti roof utakavyotaka ionekane. Yes, sasa baada ya hapo hii ndio ground. Kwa hiyo hapa hii ndio hapa nilikuwa nakuonyesha kwenye navigator, unaweza ukaja kwenye east labda elevation, utaiona appearance yake itakuwa design kama hii hapa. Labda ukaja kwenye south elevation, unaiona elevation yako inavyokuwa inaonekana, muonekano kama huu hapa. Basi baadaye ukarudi kwenye ground floor, unarudi hapa kama hivi hapa. Kwa mpaka hapo tuna la ziada, lakini kabla ya hapo sijamaliza, nionyeshe namna ya kusave. Kwa hiyo ukisave unakuja kwenye file hapa. File unakuja kwenye save. Kama una save as, kuna save as, kuna save. Kwa hiyo kama unataka kusave kwa ajili ya kutunza mchoro wako, una press save. Lakini vile vile kuna shortcut, unaweza uka control S na kuleta moja kwa moja kusave. Kwa hiyo let's say mchoro wetu tuseme tutorial, let's say tutorial 1, tutorial 1, yes. Kwa hiyo tutorial 1 2, let's say tutorial 1 0 2, then una save. Kwa ukisave mchoro wako, ukicancel tu moja kwa moja ita cancel mchoro wetu. Kwa hiyo thank you for watching. Kama huja subscribe, naomba subscribe katika channel yetu.
Yes, take the channel to the next level. Like, share, subscribe, comment section hapo utaweza kupitia comment yako.